Ladies and gentlemen, welcome again to my channel. So guys, leo I just want to talk about Immanuel Kirimi. Immanuel Kirimi, guys, according to my own opinion. Yes, babake alisema, alisikia walimu wakisema afadhali hiyo kesi imewaondokea ingewaharibia shule mzima.
Wakaniambia by saa 4 hiyo tumbo ilizidi sana, na wakakuendesha. After kuendesha wakampatia maji. Walipompatia maji, mtoto ali collapse akaanguka hapo hapo akafaint. Mimi katika hiyo hali, kwa sababu ya hiyo kuwa na hiyo nilikuwa nimestuka na imenipiga mimi, nilianguka hapo, nikaanguka hapo nikajisahau, na baadaye ndio nilisikia wakiongea nikiwa nimelala hapo, wakasema hiyo mambo imeisha, ingeharibu shule, na kwa hivyo wameenda kwa DCI na hiyo mambo imeisha. Nikiwa nimelala hapo tu, walikuwa wanaongea na Kikamba na mimi najuanga Kikamba na ni vile sijui kuongea. So baadaye kitu kama saa 5, kwa sababu nilipeana namba ya mtu ambaye ako karibu na mimi, na huyo ako karibu na mimi akapigiwa simu akakuja.
Sasa hapo guys, huyu baba ajui ni kwa nini walisema mtoto wake angewaharibia shule mzima. Unajua walikuwa wanafikiria Joshua Kaimenyi asikii Kikamba, lakini yeye alisema alikuwa anasikia Kikamba, kuongea ndio ilikuwa shida. Lakini guys, amini usiamini, amini usiamini guys, mimi what I can tell you guys, ile siku utawahi patana na watu wenye wako na pesa, my friend, just surrender. Ondokea, ondokea, kwa sababu it will cost you na like hata sahi, unaona hata sahi my friend, wachani niwaambiange tu kweli. Unaona sahi Joshua Kaimenyi hata apeleke hiyo kesi wapi? Eh? Hata hawa watu watashinda kesi. Kenya is full of corruption. Money in Kenya talks. Ndio maana nashindianga kuambia mwenye maskini atabaki kuwa maskini, tajiri atabaki kuwa tajiri. Sijui kama mnanipata watu wangu. Yes, I know the pain. I know the pain ya kuitiwa mtoto wako ukuje kuona maiti na there was still some time mtoto wako ungeitwa akiwa hai, at least you could have ungemuelewa vizuri zaidi kuliko kuitiwa maiti. Lakini mimi what I can tell the family of Joshua Kaimenyi, wacha afanye tu kuzika mtoto wake na waachie Mungu. Saa zingine tunafaa tu kuachianga Mungu vitu zingine. Sio rahisi, najua sio rahisi. I know most of you will not understand me. But guys, huyo mtoto sahii ako kwa fridge. The more wanaendelea na kufuata kesi, the more wanatumia pesa, the more pesa zinaendelea kuongezeka kwa sababu bill ya mochari inakuanga very high. Kila siku inaongezeka my friend, kila siku lazima ulipie. Lakini pia hao walimu walikosea sana kusema hiyo kitu. Imagine mzazi amefika, mumemwelezea alafu akafaint. Na nyinyi mnaona kama amefaint, mnaanza kumsengenya. Surely, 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 where is humanity? Sasa hayo ni maneno gani yenye walikuwa wanaongea? Eh? Mnaona hata Joshua Kaimenyi alifanya kuendewa shule na marafiki zake. Eh? Umefika shule mtoto wako ameaga, una after hapo hata yeye hakuenda kuona maiti. Ni hao wengine wenye walienda kuona maiti na wakahakikisha maiti ni ya Immanuel Kirimi. In whose hands our kids are safe. Some of us, they are sacrificing at least wasomeshe watoto wao. Mtoto anafika shule 10 days hazijaisha. Mtoto unaambiwa aliumwa na tumbo mpaka akakufa. Daktari anaenda anaulizwa, anasema hiyo ni maiti ililetwa hapo. Hawa wengine wanadanganya, wanasema hati nini walimpeleka akiwa hai.
Ndio nyinyi hao mnarudi mnasema sijui nini. Guy, guy, guy. Imagine kama hey. Saa zingine guys, saa zingine sio vizuri, sio vizuri kabisa. Sio huyo mtoto, hata mimi sijui alifanyiwa nini. Kwa sababu hiyo kitu ujue, hiyo kitu haitawahi toka kwa baba ya nani Emmanuel. Eh? Amefanya vizuri kutuondokea. Hiyo kesi yake ingetuharibia shule mzima. What kind of statement is that? I wish Emmanuel Kirimi anaweza amka aelezee babake. I wish. He was very innocent. Mtoto wa wenyewe hata kakisimama tu hivi unakaona tu. Ha? Na je, ukiona babake akifaint, mamake ako wapi saa hii? Mamake ako wapi saa hii? Angalia Angelina Njoki Gashemi, pia yeye ameingia kwa swimming pool wakiwa tu watoto wakiwa hizo swimming lesson, mtoto akakufa kabisa. Mtoto akakuwa drowned by water na walimu wako hapo wakiangalia akakufa. Sijui ni shule wanafanya sacrifice ama ni nini. Kilungu Boys High School wanapaswa kujibu maswali. These people, ama kama sio hivyo, hiyo department yote inapaswa kunini kutolewa hapo. Wote wafutwe. Sasa hii ni kazi gani surely? This is a premature death. Hamwezi kuniambia ati hii ni kifo yenye ilitoka sijui wapi. This is a premature death, guys. Biblia inasema tuishi miaka 100 na zaidi katika uzee, mpaka uzeeni mwetu. Mimi nakaa tu hivi naona vile maisha ya youth inaendelea na kukatwa. Ukiangalia wale wasichana wengi sana wenye wameuliwa ni wale wa university between 20 to 28. Hatuwezi sema ni tamaa kwa sababu hata wamama wajawazito unaona tu wakiuliwa. Eh? Nelvin Moseti alirushwa kwa ghorofa from 5th floor after kunyongwa na huyo polisi wa OGSU. Akamrusha kutoka 5th floor mpaka chini. Na mimi nikashindwa, kwani alikuwa na nguvu aje? Hakuna mtu alimuona akimrusha, hakuna mtu alimuona akimrusha na ni mtu mwenye ako na mimba. Hiyo kitu haikufanywa na mtu mmoja. Vitu zingine zenye zinaendelea Kenya, mimi hata sijui ni tutaelekea wapi. Ukiangalia hiyo nini, hiyo gas ya kampuni ilikuwa pale. Eh? Muniambie guys, kwanza hata hey. Kwani gas na vile inakuanga dangerous. Kampuni ya gas itawekwa aje na hapo kuna residentials? Watu wamejenga hapo, maploti zimejaa hapo za watu kukaa. Alafu we unakuja na kierere yako kwa sababu uko na pesa, unaenda unapewa nini work permit. Permit alipewa na hawa watu wenye wako kwa serikali tu sahii wanajifanya ati hawakumpea nini permit. Alitoa wapi permit? Gas ya nini, kampuni ya gas. Hi my friend. Angalia jua kali vile kumechomeka pale study. Kumechomeka mamilioni za watu yani guys, hizo vitu zenye zilichomekea pale nini? Sijui kama mnajua kama nini jua kali kulichomeka, vitu za watu zikaisha kabisa. Hao watu wenye walikuwa na biashara huko mtawapeleka wapi? Vitu zao zikachomeka kuchomeka. Hao watu wataenda wapi shwali kama hawatakuwa wezi na waanze kuua watu? Muniambie tunaelekea wapi? Aya, wa hiyo gas explosion, wa hiyo kampuni wenye walikuwa wanafanya kazi hapo, saa hii wamekuwa jobless. Watalipa nyumba na nini na wanakaa Nairobi? Watoto wako na familia watu, watawalisha na nini? Mr. President, ebu fungua macho. Hawa watu hata wanapaswa kupewa rent ya mwaka mzima na wapewe pesa zingine za chakula. Watu wa Red Cross, Watu wale wa kusupply machakula. Watu mimi nimeona wamechomeka my friend. Mimi hata sitaki kuongelelea hiyo story guys.
Sitaki kuongelelea hiyo story. Mi nasikia maji imejaa kwa tumbo. Sijui ni nini inaendelea. Watu wanachomeka, watu wengi wanachomeka. Wanakufa, wanabaki bila hata hawawezi enda job. Caretaker ndio huyo amekujia rent. Tutaelekea wapi? Eh? Aya, mnakumbuka Bed Palace pia kulichomekanga Roysambu na huko Roysambu. Ile nini ya kuuza mavitanda, mawot. Maybe hata mtu amechukua loan akaanzisha hiyo kazi. Vitu zake zinateketea na moto. Guys, what is not happening in our country? Saa hii Kenya imekuwa Saudi Arabia. Watu wanateseka kuliko vile Wakenya wanateseka Saudi Arabia. Anyway guys, subscribe to my channel. Na mimi ile kitu yenye naweza ambia baba ya Emmanuel, aki azike tu mtoto na waachie Mungu. Imagine mimi hata kitu kama hiyo ikihappen, mimi sitashinda kufollow. Mimi nimejua hii serikali yetu. Mimi nimejua tu mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa. Kwa sababu hata kuna kesi ingine tunaendelea na kufuata na tuko na mpaka human right factor, nini fighter. Lakini hiyo agency inaenda, tunaenda tunawaweka ndani, eh? Tunaenda mpaka na ma DCI tunawaweka ndani, kuwaweka ndani tunapata wametoka. Kwa Ministry of, imagine mtoto Felista Nyambeki Getui aliendanga Saudi Arabia lini 2019, mpaka saa hii hajawahi patikana, hajawahi piga simu, hajawahi fanya kitu, hata hajawahi tuma pesa. Watoto waliacha tupacha tudogo, saa hii ni watoto wakubwa, eh? Agency wanaongea vile wanataka. Foreign Affairs ni kama wanajuana na hiyo agency. National Employment Authority Company ni kama wanajuana na hiyo agency. Wanasema wamewanyang'anya license, tunaenda tunawapata wako na license. Ote Al-Sherari Agency imebadilika saa hii wanajiita sijui Golden Arena. Eh? Mutafute Felista Nyambeki mahali yako tafadhali. Mamake saa hii ameshakuwa mwenda wazimu. Watoto wako sawa, lakini mamake ashakuwa mwenda wazimu. Ajui mtoto wake alikufia Saudi Arabia, ama mtoto wake anateseka, ama mtoto wake ako wapi. So guys, subscribe to my channel and let me know what you think about it at the comment section. Bye bye for now.